Ndugu mtazamaji, naitwa Lion Mangole. Mimi ni mwandishi wa kitabu hichi ambacho nachokiona kinaitwa Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto. Ni kitabu ambacho kimekuwa na mguso mkubwa sana katika ulimwengu wa vitabu. Kwa hiyo ningependa kukuzungumzia kidogo kitabu hichi, hasa wewe ambaye bado hujabahatika kukipata kitabu hichi ama ulikisikia tu. Kifupi kwamba ni kitabu kizuri sana katika kwa wale watu ambao wanapenda kuwa na maendeleo katika mambo ya kiuchumi. Na kifupi kwamba kitabu hiki mimi nimekiandika kwa kuzingatia vitu vingi sana. Lakini kwa ufupi kabisa, nina hakika kwamba unapopata kitabu hichi maisha yako kiuchumi hayatabaki kama vile yalivyo. Ndio maana nasema kwamba uchumi huru usiokuwa na majuto. Kuna uchumi ambao hauko huru na kuna uchumi ambao uko huru. Sasa kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kuwa na uchumi ambao uko huru na kisha hauna majuto. Kwa hiyo kama unapenda aina ya uchumi huu, basi ni vizuri sana ujipatie kitabu hichi ambacho ni cha Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto. Ukiangalia hapa chini kuna mada mbalimbali, mojawapo anasema tatizo lako sio pesa bali akili ya kutengeneza pesa. Unajua watu wengi sasa hivi wanashughulika sana na namna gani wanaweza wakawa na pesa au wanahitaji wapewe pesa. Lakini kumbe shida kubwa sio pesa, shida ni akili ya kutengeneza pesa. Unaweza ukawa na pesa lakini ukapoteza pesa kama huna akili ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo siku zote unachotakiwa katika mambo ya uchumi, tanguliza kutafuta akili ya kutengeneza pesa. Naweza nikasema kwamba umaskini wetu uko kwenye kufikiri kwetu, au umaskini wetu uko kwenye akili. Namna gani unavyofikiri ndio tatizo kubwa sana. Lakini vile vile kinafundisha kutoka katika mkandamizo wa madeni. Madeni imekuwa ni tatizo kubwa sana. Unajua kuna swala la kukopa na swala la madeni, ni vitu viwili ambavyo vina uwiano lakini vinatofautiana. Mtu anaweza akakopa lakini asiwe na mkandamizo wa madeni. Lakini kuna mtu mwingine ana mkandamizo, yani ile hali ya kukandamizwa na madeni. Ya? Na inafikia sehemu hata kama huyu mtu yuko kwenye mikopo, mikopo inakuwa kwake sio rafiki tena, bali inakuwa adui tena. Lakini kwa nini? Kwa sababu wakopeshaji wengi hawatoi maelekezo sahihi kuhusu kukopa. Wengi wao wanakopa bila uelewa mzuri wa kukopa. Kwa hiyo mwisho wake, ama kwa namna moja ama nyingine, mikopo inakuwa adui. Kwa kitabu hiki kitakusaidia namna ya kuelewa kanuni bora kama unataka kukopa, lakini pia inakufundisha kanuni ya kutoka kwenye mkandamizo wa madeni. Asilimia watu wengi sasa hivi wa Tanzania wanaishi kwa madeni ambayo madeni yale mabaya ya kutisha. Wengi wamekosa amani. Kitabu hiki kitakusaidia sana kukutoa kwenye shida hiyo ya kukutoa kwenye mkandamizo wa madeni, na kitakupa maelekezo sahihi kuhusu kukopa. Lakini kuna tatizo la ajira. Watu wengi wanasema hakuna ajira. Ha? Sasa kinakufundisha jinsi ya kutengeneza ajira yako binafsi, jinsi ya kutengeneza ajira yako binafsi. Sio kwamba Tanzania hakuna ajira, bali tatizo kwamba hakuna watu wenye ubunifu wa kuzibua ajira mpya. Na ndio maana utakuta Watanzania wengi tunaigana igana kwenye mambo ya shughuli zetu ama kwenye ajira zetu. Kwa sababu gani? Kunakosekana ubunifu. Na ndio maana kila wakati utakuta huyu amefungua duka na huyu kafungua duka, huyu anauza mtumba na huyu anauza mtumba. Kwa hiyo ubunifu ukiwepo, ajira mpya zitaonekana. Watu wengi wanashughulika na ajira ambazo zilizo tayari, zinazoonekana, ajira zilizo tayari, lakini hawana uwezo wa kuibua ajira ambazo hazijaonekana. Kwa hiyo ziko ajira maelfu, mamilioni ya ajira ambazo bado hazijaibuliwa, zinatakiwa ziibuliwe. Zitaibuliwaje? Zinahitaji watu wabunifu. Kwa kitabu hiki kinachochea ubunifu, yani kinakuhamasisha uweze kuwa mbunifu. Usiwe mtu mwenye akili ambayo inayekataa kujishughulisha. Unajifunza kuwa na akili yenye ubunifu. Kwa hiyo unaposoma kitabu hiki kitakuchochea ubunifu, utakuwa mbunifu katika mambo ya uchumi. Natoa mifano kadhaa. Mfano, kwa miaka mingi nyuma, miaka 95 zilikuwepo bajaji. Zamani zilikuwa zinaonekana kama ni baskeli tu za walemavu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliuzani kwamba siku moja bajaji inaweza ikawa ni biashara ya usafirishaji. Lakini alipotokea mbunifu mmoja kufanyia biashara ya kuchukulia abiria, bajaji imekuwa ni ajira kubwa sana. Kila mtu anafanyia biashara bajaji, zimejaa miji yote mikubwa mpaka mataifa mbalimbali. Lakini mbili, kuna bodaboda au pikipiki zilikuwepo miaka mingi sana toka enzi ya Nyerere zilikuwepo, lakini hakukuwepo na mtu mwenye ndoto ya kusema kwamba labda pikipiki anaweza kuifanyia biashara. Lakini alipofikia mtu mmoja kubuni kufanyia biashara hiyo pikipiki na akaanza kupata pesa, watu wengi wakaanza kuiga na wote wakaanza kujiingiza kwenye ajira ya kusafirisha watu kwa njia ya pikipiki. Kwa hiyo unaona kwamba kuna vitu vingi vya mfano kama hivyo vilikuwepo ama vipo, lakini bado watu hawajajifanyia ubunifu kusema kwamba waweza wakavifanyia vikaweza kuzalisha pesa. Kwa kifupi kwamba kitabu hiki kinachochea ubunifu, lakini sio hivyo tu, kitabu hiki kinakutengenezea confidence ya kujitegemea kiuchumi, kinakutengenezea ujasiri ama kinakutengenezea hali ya kujiamini kiuchumi zaidi. Kitabu hiki kinakufundisha jinsi ya kutumia pesa zako vizuri. Mara nyingi sana watu wengi wanapata pesa lakini hawajajua jinsi gani wanaweza kuzitumia vizuri ili ziweze kuwa na ufanisi kwenye maisha yao. Unaweza kuwa na kipato kidogo na ukawa kipato kidogo lakini ukajua namna ya kutumia pesa yako vizuri, kipato chako kidogo kikawa na matumizi bora zaidi kuliko ni mtu mwenye pesa nyingi. Kwa sasa pia inakufundisha jinsi ya kutumia pesa yako vizuri, jinsi ya kuwa na matumizi mazuri ya mapato unayoyapata kwenye maisha yako. Lakini pia inafundisha vitu vingi sana, na inafundisha vitu vingi sana. Pia inaelezea hata kwa habari ya mambo ya nchi, uchumi wa nchi. Imeelezea mikoa karibuni 18 ambayo madini yameshagundulika, na kwa nini Tanzania ni nchi maskini mpaka sasa. Inaelezea kwa nini elimu ya Tanzania kwa duni mpaka sasa. Inaelezea, kuna vitu vingi inaelezea vitu vingi, mambo ya human resource yote inaelezewa kwenye kitabu hichi. Kwa nataka niseme kwamba ni habari njema, hiki ni kitabu cha maana sana kukipata. Kinaitwa Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto. Uchumi Huru Usiokuwa na Majuto. Nadhani utabarikiwa sana na kitabu hichi. Asante sana.